Na Simba kama ulivyowataja hapo wame retain kikosi chao kwa asilimia kubwa. Libasse Gueye amebaki, Anicet Oura amebaki, yupo Mpanzu, yuko Selemani Mwalimu, yuko Clatous Chota Chama, yuko Yusuf Kagoma, ameongezeka Kevin Nashon Naftari kwenye midfield, jiwe lile.
Nashon.
Nyuma pale Rushine De Reuck,
Kabaki.
Yupo pale Ismail Toure, yupo kulia Kapombe amebaki, ameongezeka Nathan Chilambo.
Ismail.
Hii ina maana gani kwa wekundu wa Msimbazi kwamba msimu ujao ni all out war, wanaotaka ubingwa, na kwa namna ambavyo tumeona Steve Barker alivyofanya msimu ulioisha na hiki kikosi ambacho kipo na kuna wachezaji wataongezwa, Simba wana hiyo nguvu ya kuchukua ubingwa msimu ujao.
Inawezekana pia wanaotazama wakakubaliana na mimi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimewagharimu sana Simba katika misimu ambayo Yanga amechukua ni kwamba timu yao kila msimu ilikuwa timu mpya, au kila msimu wana timu mpya, base hawana, msingi hawana, ili kutengeneza nyongeza ya wachezaji kufanya timu ikaendelea kuwa imara. Lakini msimu huu kitendo cha kuwa maintain, umetaja uti wa mgongo wa timu yoyote, unasema mafanikio ya timu inayokupa ubingwa ni defense bora. Na umetaja Rushine, umemtaja Ismail Toure katika msimu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba.
Ismail Toure, yes.
Lakini Kasali pia naona anabaki.
But yes.
Eneo la midfield Kagoma kuongezewa kwa Nashon. Nashon ni box to box midfielder. Kuna wakati inawezekana wakacheza kama double pivot, kumruhusu ama Chama ama Neo Maema, ama wakati mwingine inategemea na mwalimu anataka timu yake icheze vipi. Kwa hiyo kitendo cha kuwabakiza wachezaji muhimu msimu huu, kulikuwa kuna taarifa ya Anicet Oura kutakiwa Uturuki, anabaki, Libasse Gueye anabaki, pamoja na Loemba anabaki.
Kutakiwa Uturuki. Yeah.
Kwangu mimi inawezekana ikawa bingwa kwao, wanaokuja wanakuja kuleta challenge ya kikosi cha kwanza, kwa sababu watu wengi pia walikuwa wanahoji kwamba benchi la wachezaji wa akiba wa Simba halitoshelezi kuweza kupigana kwa kiasi kikubwa ama kuwasaidia kwa namna nyingine tofauti kushindana katika hali bora kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuwabakiza wachezaji hao na maongezo kama ya kina Nashon, nimeona Chilambo usajili mzuri sana, na bado anasema anaendelea kushusha vitu.
Nzuri, yeah.
Kwangu inawezekana akachukua ubingwa, why not? Kwa sababu dalili za mvua si mawingu.
Tunaweza
Sikachukua alama mbili kwa Yanga msimu uliopita, akafungwa na
yeah. Ila akachukua alama moja, akachukua alama moja kwa Azam.
alama moja kwa Azam, maana alifungwa mechi moja.
Alifungwa mechi moja akatoka sare mechi moja.
Tafsiri yake ndogo tu kwamba inawezekana watu wengi wanaamini kumfunga Yanga, kwa mfano kwa Simba, kumfunga Yanga ndio atachukua ubingwa, lakini kumbe ni ligi kuu, ni kifurushi, ndani yake ndo kuna Yanga, kuna Azam, kuna Pamba, kuna Kagera, kuna Singida Black Stars, kuna timu nyingine Coastal yupo.
Ndio atakuwa achukua ubingwa. Na Singida Black Stars humo.
Upate matokeo mazuri dhidi yao uweze kuchukua ubingwa.
Lakini ukiangalia kama Simba anaona watesi wengi kuliko Yanga, ama kwa sababu Yanga anazimudu hizo timu.
Katika nini? Anazimudu.
Ndio maana watesi wa Simba, kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars, Simba anapata shida naye sana. Pamba, Simba anapata naye shida sana.
Ambaye anaanza akitoka Kagera anaenda kwa Pamba.
Anaenda kwa Pamba. Anapata shida naye sana. Kitoka hapo na Singida, afu wamefuatana. Anatoka kwa Pamba anakuja kwa Singida Black Stars.
Wamefuatana. Mechi tatu heavy hizo.
Hizi ni mechi ambazo Simba hawahitaji kudondosha hata alama moja ugenini, kwa sababu ndo mechi za mwanzoni.
Kabisa kabisa. Kabisa, kwa sababu zina athiri pia ubingwa wa ligi kuu kwa kiasi kikubwa. Umetaja wote hao wanakamia kweli kweli. Mechi ya Pamba na Simba unaikumbuka ya msimu uliopita ilikuwa heavy heavy kweli kweli, sio mchezo.
Yes. Yeah, kabisa. Kabisa.
Dhidi ya Singida inajulikana ni mechi heavy.
Yeah.
Hatujajua Kagera wamekujaje msimu huu,
Yeah. Kaitaba napo anakuwaga pagumu sana kwa wakubwa wakienda pale.
panakuwaga pagumu sana, lakini this time inawezekana historia Kaitaba ni pagumu, lakini hatujajua na wao msimu huu wamejiandaa vipi kwa maana usajili zao.
Ila kwa ule ubora wa Simba, Libasse Gueye, Anicet Oura, Mpanzu, nyuma Chama, Kevin Nashon. Au unatokaje kwanza hapo? Hapo unatokaje? Hata kama pale pagumu anaenda kupalainisha.
Mpira sio majina, lakini mpango kazi nataka Kagera akaja na mpango kazi mzuri tu,
Si tumeona Steve Barker. Umeona Steve Barker, kocha ambaye ananyumbulika, kija huku yeye anatoka kule, anakuuliza swali hili, ukijibu hili analeta hili.
ameleta impact kubwa sana ndani ya muda mchache ambao amekaa. Kiukweli kiu na ile demand ya Simba ambayo walikuwa nayo ya kupata mwalimu ambaye anaweza kavaa viatu vya Fadlu na kuongezea pale Fadlu alipoishia, Steve Barker fanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Kwanza maingizo ya wachezaji kipindi chake yanakuonesha mwalimu aina gani.
Yeah. Tutegemee Simba ikafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa, yani kuvuka kwenye hatua ya makundi kama tulivyozoea huko misimu ya nyuma.
Haitakuwa story na wanapaswa kufanya hivyo. Timu ya ushindani sana. Yalotokea msimu uliopita inawezekana ikawa ndio sehemu ya kuwafanya viongozi wa Simba kuona kwamba hakuna haja ya kupangua timu zaidi, tuongeze Wachezaji katika maeneo ambayo yana mapungufu. Kwangu mimi nawapa guarantee na wanapaswa kwenda zaidi ya hatua ya makundi.
Ya makundi, yeah.
Wamezoeleka robo finali, hawajaingia nusu finali, lakini kutoka makundi kwenda hatua zinazofuata ni lazima, ni lazima kwao kwa ukubwa na hadhi ya timu yao.
Ni kitu cha kawaida. Kwa Yanga namna ambavyo tumeiona timu yao, wamesema wao kwamba wanajenga timu. Hii inatupa picha gani kuelekea mashindano ya kimataifa? Kwa sababu wao ndio mabingwa wetu, nategemea waende wakafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa. Kudeclare hadharani kwamba wanajenga timu, haiwezi tukaishuhudia Yanga pia ikakwama tena msimu huu wa pili mfululizo kwenye hatua ya makundi klabu bingwa.
Yote yanawezekana, wanaweza akakwama au akafanikiwa, kwa sababu ukiangalia pamoja na kwamba wanajenga timu, lakini bado wana kundi la wachezaji ambao wapo na timu muda mrefu, na kwao ndo kama silaha yao, silaha yao katika hamasa, silaha yao katika uchezaji, silaha yao katika kupigania nembo ya klabu ya Yanga. Nimetoka kutaja kwamba kama eneo la goalkeeping yupo Djigui Diarra, maana ni assurance, bado una wachezaji katika eneo la ulinzi, nategemea pia wataongeza kikosi ama wachezaji katika eneo la ulinzi. Eneo la midfield linahitaji maboresho, lakini kama una wachezaji waandamizi kwa maana Jobu, Baka, Bakari Mwamnyeto na kina Zimbwe, bado katika midfield una Duke, una Muda, una Maxi, mbele tumeona Okelo impact yake, bado na Depu kaondoka Dube, lakini naamini atakuja mtu mwingine. Bado wana kundi la wachezaji ambao wana kila namna ya kuwafanya wanaokuja wakawa comfortable, ya kuona kwamba wapo katika eneo sahihi, lakini zaidi tutegemee labda mwalimu mpya yeye anakuja katika namna ipi ya kufanya mazingira akawa rafiki kwa muunganiko wa timu ukawa mzuri ukaendelea katika namna bora zaidi kuliko ya msimu uliopita. Mengine atakuwa ni kwangu ni ya kawaida kwa Yanga kutoka makundi kwenda katika, kama watafuzu makundi, kutoka makundi kwenda katika hatua ya mtoano ya robo finali.